Umaskini kwa wakati mwingine unaweza kuwa chanzo cha kukufanya ulifikie kusudi lako, japo unaweza kuwa chanzo cha kukatisha tamaa kupitia umaskini huu huu. Ndio maana kuna watu wakaamua kutumia vipaji vyao kujikomboa kutoka kwa dimbwi la umaskini. Usikubali umaskini ukatishe tamaa kulifikia lengo lako na kutotumia kipaji ulichonacho. Kipaji ulichonacho ndicho kitakachokutoa kwenye dimbwi la umaskini. Amini, japo unapitia katika nyakati ngumu, vumilia na pambana. Hebu watazame mamilionea wa sasa waliotoka katika dimbwi la umaskini na sasa wanavuta mtonyo mrefu kupitia vipaji vyao vya kusakata kabumbu duniani. Unaweza kuamini kuwa Alexis Sanchez aliyezaliwa Desemba 19 mwaka 1988 alipitia nyakati ngumu na umaskini mkubwa katika familia yake. Mama yake Sanchez alifanya kazi ya usafi katika shule ambayo Sanchez mwenyewe alikuwa akisoma, na alikuwa akijificha kwani hakupenda kumuona mama yake akifanya kazi hiyo. Na baada ya masaa ya shule alienda kuosha magari ili japo apate pesa ya kujikimu yeye na familia yake. Katika maisha yake yote hayo aliyopitia Sanchez angekata tamaa, sidhani kama angepokea mtonyo mrefu wa paundi milioni 26 kwa sasa akiwa na klabu ya Manchester United. Na Februari 14 mwaka 1988 nchini Argentina, nchi hiyo ilimpokea kijana Angel Di Maria katika familia maskini ambayo haikuweza hata kumnunulia viatu vya kuchezea mpira mtoto huyo. Na alipokuwa kidogo akaanza kufanya kazi kwenye yadi ya makaa ya mawe ili tu kuisaidia familia yake. Licha ya changamoto zote hizo alizopitia hakukata tamaa, jambo ambalo lilimfanya kwa sasa awe mwanasoka mwenye mtonyo mrefu akiwa anapokea paundi milioni 7.28 akiwa na klabu ya PSG. Na Oktoba 3 mwaka 1981, Zlatan Ibrahimovic, mtukutu mwenye asili ya nchi mbili ambapo baba yake akiwa ni Mbosnia aliyekuwa mnyopombe maarufu na mama yake Mcroatia, alipata kuzaliwa. Zlatan alilelewa katika mazingira ya ghetto huko Malmo nchini Sweden baada ya wazazi wake kufukuzwa kwa sababu ya walikuwa ni wahamiaji. Zlatan hakuwahi kuona mtu amevaa shati la kola mtaani kwao, kwani ilikuwa ni mtaa maskini sana mpaka alipofika high school. Ila sasa maisha yake yamebadilika kwa sababu hakukata tamaa na sasa anapokea mtonyo wa dola milioni 27 huko la Galaxy Marekani. Lakini pia kuna jamaa ambaye wengi walianza kumfahamu wakati wa kombe la dunia huko Afrika Kusini baada ya kuikosesha kusonga mbele timu ya taifa ya Ghana kwenye fainali za kombe la dunia baada ya kuutoa mpira kwa mkono uliokuwa unaingia nyavuni dakika za mwishoni kabisa. Lakini mzalendo wa nchi yake yoyote angemsifu kwa alichokifanya. Anaitwa Luis Alberto Sanchez Suarez Diaz. Alizaliwa Januari 24 mwaka 1987 katika familia maskini ambayo haikuweza kumnunulia kiatu cha kuchezea mpira, lakini hakujali, alikipiga peku bila viatu katika timu ya mtaani kwao huko Salto, na sasa anapokea mtonyo wa pound milioni 15.08. Na kuna jamaa ambaye anawavutia wengi sana katika soka, ni mtu anayejituma sana na ni baba wa wengi. Hakuna asiyemfahamu Cristiano Ronaldo kwa umaridadi wake mkubwa akiwa na Manchester United, Real Madrid mpaka alipoingia katika jezi za Juventus. Mama yake wakati akiwa na ujauzito wa mwamba huyu alibakiza kidogo tu aitoe mimba hiyo kutokana na hali ya umaskini aliyokuwa nayo Maria, lakini akajizuia mama huyo Maria Dolores Aveiro, na baadaye akajifungua katika hospitali ya San Antonio. Jamaa alilelewa katika familia ya Kikatoliki ambayo ilikuwa maskini kiasi ambacho yeye na mama yake walilala chumba kimoja pamoja na dada zake wawili. Alifukuzwa shule akiwa na umri wa miaka 14 baada ya kumpiga na kiti mwalimu aliyekuwa anamfundisha. Baadaye Ronaldo alianza kufanya kazi ili kuisaidia familia yake, lakini mama yake akamtaka atulie awaze mpira pekee, kitu ambacho hata Ronaldo kilimfurahisha sana, na sasa anapokea euro milioni 31 akiwa na Juventus. Lakini pia Afrika, Juni 16 mwaka 1989 dunia ilimpokea kijana Odion Jude Ighalo kupitia nchi ya Nigeria katika familia maskini ya mzee Ighalo, ambapo kwao ilikuwa ni ngumu sana kuishi, huku kula kwao ni kwa shida na wazazi wake hawakuwa na kila ambacho walitamani kuwa nacho, na walichokifanya wao ni kupambana ili kukipata hicho walichokitamani, na mpaka sasa jamaa anapokea euro milioni 1.9. Wataalamu wa ndani ya box wanasema kwa kipaji ulichonacho kitumie, kitakufikisha mahali ambapo tamanio la moyo wako linapahitaji bila kujali ugumu unaopitia kwa sasa. Endelea kubaki nasi, hii ni Ndani ya Box.